Mimi naweza nikaita ni Jumapili ya Mwamposa kwa kile ambacho sasa hivi kinaendelea. Watu wengi sana wameelekea kwa Mwamposa. Ukitazama mitandao mingi ya kijamii iko live kutokea kwa Mwamposa, na leo Mwamposa ameita siku ya kutoa uchawi, kupambana na wachawi, lakini pia ni siku ya ushuhuda kwa watu ambao wamesaidiwa na Mwamposa. Na moja kati ya video ya mama mmoja ambaye akiwa anaelezea ni namna gani ambavyo yeye pia alinusurika na uchawi wa kurogewa kwa namna ambavyo yeye anaelezea. Big Time anasema kwamba alikuwa ni mganga kabla hajakutana na Mwamposa, lakini miaka 15 ya uganga wake alikuwa anateswa sana na ugonjwa wa ukimwi, na amesema kwamba alikuwa ni mwaminifu sana kwa mwanaume wake, na cha kushangaza ni kwa nini alipata ukimwi. Ni moja kati ya swali ambalo yeye alikuwa anajiuliza sana huyu mama. Sasa kwenye maisha yake kupambana na maradhi hayo ya ukimwi, anasema kwamba hakuwahi kufanikiwa katika matibabu yake yote. Ikiwa yeye ni kama mganga, labda tuseme ile mganga hajigangi na nini, lakini akasema kwenye kupambana kwake, lakini hakuwahi kufanikiwa. Tafsiri ni kwamba ulikuwa ni ukimwi wa kurogwa. Je, yeye mganga alishindwa kupambana nao? Anachosema kwamba alishindwa kupambana nao, na ikafikia kipindi akaamua kwenda kwa Mwamposa. Akaja kwa Mwamposa Kawe, na anaelezea kwamba alipofika Kawe kwa Mwamposa ndipo akaelezea kile ambacho kinamsumbua, na akasema, bwana, mimi nilikuwa mwaminifu sana kwa mume wangu, lakini nashangaa sana kupata huu ukimwi, na hisi huu ukimwi ni ukimwi wa kurogewa. Hivi ninavyozungumza mimi ni mganga, lakini nimeshindwa kujiganga. Baada ya kuelezea hivyo kwa Mwamposa, Mwamposa ikabidi amsaidie kwa maombi, akampa mafuta na nini, na unajua pia ibada za Mwamposa na vitu kama hivyo, akamfanyia maombi pale mbele za watu, na yule mama akaenda zake. Unaambiwa huu ni mwaka wa pili, kila akipima anajikuta hana ukimwi. Imekuwa ni ushuhuda wa kuwashangaza watu wengi. Kwanza watu wameweza kujiuliza kumbe kuna ukimwi wa kulogewa, kwa sababu kama unakumbuka vizuri kitambo kidogo kuna mmoja kati ya msanii ambaye alifariki na ugonjwa huo, na ndugu zake wakawa wanasema kwamba amerogwa na amepata maradhi ya ukimwi. Nakukumbusha tulikuwa ni Samu Ukweli. Sasa huyu mama kuelezea hili jambo siku ya leo, watu wameweza kupata tafsiri tena kwamba inawezekana pia kuna watu ambao wanaweza kukutupia huo ukimwi wa kurogewa, na ikawa kiuhalisia hauna ukimwi, lakini ukajikuta una maradhi hayo, kumbe mtu amekutumia kwa njia ya jini ama ni nini, namna ambavyo Mwamposa alikuwa anaelezea juu ya huyu mama. Ni moja kati ya ushuhuda ambao watu wengi wameshangazwa siku ya leo na kusema kwamba hivi vitu inawezekana, vinawezekana. Sometimes inawezekana ukajikuta tu una maradhi ambayo hujui yametokea wapi, si vita ya ukoo, hujawahi kuona kwenye ukoo wenu nani anaumwa, lakini kwako ikawa ni kama kipengele. Sasa mimi nadhani pia sometimes imani pia inatakiwa. Yeah.